Impeached the Meru governor. We'll keep you updated. Now to other stories, residents of the larger northeastern region have been urged to relocate to upper grounds as flash floods wreak havoc in the area. Several areas have been reportedly submerged in water, displacing residents from their homes. The government officials have put in place joint measures across the northeastern region to assist residents who are grappling with the devastating floods. Elvis Kosgei with that story.
Farmers in Mandera County are contending with substantial losses as their farms have been swept away by floods caused by continuous rainfall pounding the region.
Naona ni karibu heka 35. Iko watermelon, iko kitunguu, iko mahindi, iko spinach, iko pilipili, iko maharawe, iko vitu mingi. Na karibu hii shamba inakaribia karibu milioni 1 hasara.
Kila kitu iko kwa hii shamba na hakuna kitu nabaki, hata kama nabaki weka mashini bande hiyo, nafikiri hiyo line mbili nabaki kwa bande hiyo, hakuna kitu kingine hapa nabaki. Mainjini kushaenda kila siku injini naenda. Sasa kama hii shamba iko injini tatu, hiyo tatu kibati suji kama moja nabaki ama mbili nabaki, hakuna mtu najua.
They are really in a dire situation as we speak. All their farms, food is all gone, and they're appealing to our offices. And I would urge the national government to come in handy and support the farmers of Mandera.
In the Tana Delta, residents were warned that failure to adhere to the weatherman's advice will lead to major losses in the area. Tana Delta is a flood-prone area.
Hii mvua imenyesha siku 2, mumeona athari yake. Jana kutoka Maderte huko hizi sehemu za Shaka mpaka huko Kipao chini huko, tumepoteza mifugo nyingi sana, hasa mbuzi. Mbuzi zaidi ya 500 imekufa.
Hiyo wale ambao kwa wako sehemu za chini mtaenda sehemu za juu ili msiathirike zaidi. Msingoje maji yakija ndio mnapata tena kuondoka saa hii. Mpate kuondoka saa hii ili mpate salama mpaka muhakikishe maji hakuna tena, ndio murudi katika makazi yenu.
Northeastern Regional Commissioner John Otieno says joint efforts have been put in place that will see partners and stakeholders work closely to coordinate resources and provide assistance to the affected families.
Hao maofisa watakuwa wanatembelea hizi camps kila wakati kuhakikisha ya kwamba hawa waathiriwa wataweza kupata mahitaji yale ambayo wanataka.
Zingatie mambo ya usafi, mambo ya kuosha mkono ni muhimu na mambo ya pia choo ni muhimu, and the issue on water. Through the coordination of the regional commissioner, the entire region, there will be supply of safe and adequate water, and all the now the partners which were built in the counties.
In Samburu County, heavy rains caused flash floods which swept away cars. Elvis Kosgei, KTN News.
Moving on, the first public eye hospital in Nairobi County has officially been launched at the Mama Lucy Eye Hospital. The specialized hospital is meant to cater for the Nairobi residents.